Mtazamaji wa Mwananchi Digital, kutoka hapa katika ofisi za makao makuu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Freeman Aikaeli Mbowe, mwenyekiti wa chama hicho, leo hii Desemba 22 mwaka 2024 amerudisha fomu ya kuwania nafasi ya mwenyekiti ndani ya chama hicho akiongozwa na wafuasi wa Baraza la Wanawake Chadema BAWACHA ambao walimuongoza kutoka nyumbani kwake mpaka kufika hapa katika makao makuu ya chama hiko, na tayari ameshakabidhi fomu hiyo. Amekutana na naibu katibu mkuu wa Chadema Bara. Baada ya kukabidhi fomu hiyo, Freeman Aikaeli Mbowe alipata wasaa wa kuzungumza na wafuasi wa chama hicho akiwasihi kuendeleza kampeni za kistaarabu na siasa safi katika kipindi hiki.
Twendeni tukafanye kampeni kwa ustaarabu, kila mmoja akimstahi mwenzake, kila mmoja akikilinda chama chetu. Tunatambua kuna wengine ambao wanatoka nje ya mistari katika kutengeneza kampeni chafu na za matusi.
Ikumbukwe Tundu Antipas Lissu, makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, alishachukua fomu na tayari alisharejesha. Jana Mheshimiwa Freeman Mbowe alichukua fomu, leo amerejesha tena hapa hapa katika makao makuu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Mwananchi Digital ilikita kambi hapa kuweza kuangalia mchakato mzima ulivyokuwa kutokea nyumbani kwake mpaka hapa, na hivi tunavyozungumza tayari Freeman Aikaeli Mbowe amesharudisha fomu yake na imepokelewa, huku akisindikizwa na maelfu ya wanachama hao wakiongozwa na Baraza la Wanawake wa Chadema Taifa. Haya na mengine yameendelea kujiri ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, vuguvugu la uchaguzi likiwa limezidi kupamba moto. Mpaka hivi sasa ni Tundu Antipas Lissu pamoja na Freeman Mbowe ambao tayari washarudisha fomu katika ofisi hizi za Chadema.
Kuwa kiongozi wa taifa kwenye baraza la kina mama, baraza la wazee, baraza la vijana, chama chenyewe ajisikie huru. Chama chetu ni cha demokrasia na maendeleo. Ili kwa pamoja mwezi ujao wa Januari tuweze kuchagua safu ya viongozi watakaokiongoza chama chetu kwa kipindi kingine cha miaka 5. Yawezekana wako watakaoendelea na utumishi, yawezekana wakaja viongozi wapya wengine. Yote hayo ndio sehemu ya mchakato wa demokrasia. Kila mmoja ajisikie huru, na naziagiza mamlaka za chama zinazohusika kusimamia mkakati wote ama mchakato wote wa uchaguzi pamoja na uchaguzi wenyewe zihakikishe uchaguzi wetu unakuwa safi, usiokuwa na doa, uwe wazi, kila mtu aone, dunia ione kwamba Chadema tunaweza kuchaguana bila kufanya wizi wa kura, kwa sababu wizi sio asili ya Chadema. Ili yeyote atakayepatikana akawe na uhalali mbele ya macho ya wanachadema, mbele ya macho ya dunia na zaidi mbele ya macho ya Mungu. Hilo la kwanza. Nawaombea sana wale ambao watashindana katika kampeni. Narudia mara kwa mara, kafanyeni kampeni za kuijenga taasisi yetu na msijenge kampeni za kuumizana kwa mambo ambayo sio ya kweli. Tukawe watu wa kweli wa kukilinda chama chetu, kulinda viongozi wetu, kulinda wagombea wetu, kulinda wanachama wetu. Sisi ni familia, ufamilia wetu hauwezi ukafa kwa sababu ya uchaguzi. Kwa hiyo nawaomba, natamani tukaijenge Chadema yenye ustahimilivu, ambayo inaweza ikawa na viongozi wanaweza kukutana na changamoto mbalimbali, lakini bado wakaweza kumaintain ustahimilivu wao. Tunatamani tukaijenge Chadema yenye viongozi wabunifu, tukaweze kufanya mabadiliko yote tunayoyafikiri yakifanywa yataifanya Chadema yetu kuwa chama bora zaidi katika malengo yetu ya kupigania haki za watu wake, uhuru wa watu wake, demokrasia ya watu wake na hatimaye maendeleo ya Watanzania wote katika ujumla wao. Tunahitaji tukaijenge Chadema yenye mshikamano. Twendeni tukafanye kampeni kwa ustaarabu, kila mmoja akimstahi mwenzake, kila mmoja akikilinda chama chetu. Tunatambua.
Kuna wengine ambao wanatoka nje ya mistari katika kutengeneza kampeni chafu na za matusi. Hiyo sio utamaduni wa Chadema wala sio tabia ya Chadema. Tunawaomba wale wote wenye kuendekeza kampeni za kutugawa basi wakapate busara ya kuacha kampeni za kutugawa, tukajenge chama chenye mshikamano kabla ya uchaguzi, wakati wa uchaguzi na hata baada ya uchaguzi. Asanteni sana mama zangu, nawatakia safari njema huko mnakokwenda. Mtuweke kwenye maombi wote, lakini mniweke kwenye maombi zaidi. Au hiyo imekaaje hiyo jamani? Hiyo imekaa sawa sio? Tuwekane kwenye maombi, tufanye mifungo ili sio tu akachaguliwe Mbowe, lakini tukachague viongozi bora watakaokwenda kupeperusha bendera za chama chetu kwa utukufu wake Mwenyezi Mungu. Asanteni sana na Mungu awabariki sana.